Naam, it's a beautiful day, siku ya tarehe 4 mwezi huu wa pili mwaka mpya kabisa wa 2022 ni siku ya Ijumaa na ndiyo siku ya mwanzo kabisa ama weekend ya kwanza katika mwezi huu wa pili, inazungumzia mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, tunafahamu kwamba kuna masakata mengi ambayo yapo katika mitandao ya kijamii yakienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna lile sakata la mtu mzima Aristote na lile sakata la mtu mzima Nasibu Abduli kutaka kuoa ama kumuoa Zuchu katika timu nzima hili WCB. Lakini kwa sakata iliyopo kubwa kwelikweli likienda kuonyesha wazi kabisa mwezi huu wa pili umekuwa na masakata mengi kwelikweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile jambo hili ni jambo kubwa kwelikweli ambalo limeshtua watu wengi kwelikweli katika mitandao ile ya kijamii kuhusu hizi tuzo ambazo zimetoka siku ya tarehe 28 mwezi ule wa Januari katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Wanae, hii ni habari ya moto kwelikweli. Basi akishura mtoto kako na mtoto mjomba, mwambie ili Chapo yuko on air kuletea habari hii hapa ya moto kwelikweli, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba ni wasanii 21 ambao wamepata fedha nyingi kwelikweli katika mgao ule wa Milaba katika tuzo zile za COSOTA katika mpande mzima wa BASATA, na pia vile vile hao ni wasanii ambao wapo katika timu nzima ya Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Nitakutajia wasanii 21 ambao wamepata fedha nyingi kwelikweli katika mgao ule wa Milaba, na pia vile vile nitagusia na ujumbe ambao umeweza kuandika mtu mzima Mwijaku akiwa kama Chawa Promax kutoka lebo ile ya Konde Gang Music Daddy chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize Konde Boy Mjeshi. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Bila kupoteza muda nikukumbushe tu kwamba COSOTA waliandaa hizo tuzo, na pia tunafahamu kwamba Ibraah alikuwa amechukua tuzo ya Milaba, na pia tunafahamu kwamba hata Alikiba alichukua tuzo ya Milaba ambayo ni sana, na pia vile vile kwa wale wasiofahamu Milaba ni ile nyimbo ambayo imekuwa ikisajiliwa katika vyama vya kimuziki, na pia vile vile kupigwa ama kuchezwa katika mitandao ya kijamii ama kuchezwa katika vyombo vya habari katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hiyo ni maana fupi ya neno Milaba katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, bila kupoteza muda, COSOTA wametuandikia ujumbe huu hapa, na ujumbe huu hapa umetufikia hapa studio, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba ni wasanii 21 ambao wamepata fedha nyingi kwelikweli katika mgao ule wa Milaba katika siku ile ya tarehe 28 mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. COSOTA aliandika hivi: je, wajua hawa ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava waliopata pesa nyingi katika mgao wa Milaba uliotangazwa Januari 28 mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, bila kupoteza muda tuende haraka haraka na tuende kuangalia ni msanii gani ambaye ameshika namba moja mpaka mtu wa mwisho katika upande mzima wa namba 21. Namba wa kwanza kabisa ambaye ni mtu mzima Ali Kiba ameshika namba moja, na pia vile vile wa pili ameshika Mbone Yesaya, wa tatu ameshika Ibraah na Mpanga, wa nne Konde Boy Harmonize, namba 5 Diamondplatnumz, wa sita na Mwana FA, wa saba Professor J, wa nane Jalasa, wa tisa Juma Jux, wa 10 ni Jay Melody. Lakini wa 11 mpaka 21 tunaenda kusoma tena hapa. Wa 11 ni Mabantu, wale jamaa wawili, inazungumzia Pamu na mwenzake, na pia vile vile namba 12 inamzungumzia pamoja na dada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika upande wa wasichana katika nchi ya Tanzania. Namzungumzia hapa mtu mzima Baby Mama Faustina Mfinanga ama Nandy. Bwana yeye ameshika namba 12 Faustina Mfinanga ama Nandy. Namba 13 ameshika Sarafina, namba 14 ameshika Maua Sama, namba 15 ameshika Angela kutoka pale Konde Gang. Namba 16 ameshika Linah Sanga, namba 17 ameshika Masiti, namba 18 ameshika Lulu Diva, namba 19 ameshika Abby Chams, namba 20 ameshika Lady Jaydee, na namba 21 ameshika bidada yule wa zamani mzee wa viuno, namzungumzia pale Lacey kiuno bila mfupa katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, hawa ni wasanii ambao 21 ambao COSOTA wametuletea takwimu hizi, ni kinakuonyesha wazi kabisa ni wasanii ambao wamepata fedha nyingi kwelikweli katika mgao ule wa Milaba katika siku ya tarehe 28 mwezi ule wa Januari katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Sasa ukiangalia katika umakini katika listi hii nzima utagundua kwamba ni wasanii wapo 21, lakini katika listi yote hii utagundua kwamba ndani yake humu kuna watu ambao wako juu katika top 5 ile. Inazungumzia pale Kiba Harmonize Isaya ambaye ni AY, watatu ni Ibraah, wa nne ni Harmonize, wa tano ni mtu mzima Diamondplatnumz kutoka lebo ile ya WCB. Ukiangalia katika top 5 hii utagundua kwamba timu ya ya Kings Music ndio imeongoza, lakini ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba katika top 5 timu nzima ya Konde Gang wapo katika watu wawili, yani nazungumzia Ibraah na mtu mzima Konde Boy, wameongozana katika nafasi zile ambazo zinafuatana, yani namba 3, namba 4, ameshika namba 3 ameshika Ibraah, namba 4 ameshika mtu mzima Konde Boy, lakini namba 5 afunga mtu mzima mkurugenzi wa klabu ile ya WCB na usi mwingine bali ni Diamondplatnumz. Ukiangalia katika listi yote utagundua kwamba tukianza kuhesabu hapo utagundua kwamba mtu ambaye ametoka katika timu nzima ya WCB ni mtu mmoja tu ambaye ni Diamondplatnumz, ni mkurugenzi wa record label ya WCB. Na pia vile vile ukiangalia katika record label ile ya Konde Gang utagundua kwamba kuna Konde Gang, kuna Ibraah, kuna Harmonize na kuna Angela. Hivyo basi ni watu watatu ambao wametoka kwenye timu nzima ile ya Konde Gang, ikiwa kuonyesha wazi kabisa kwamba timu hii ya Konde Gang inafanya mambo mazuri kweli kweli katika muziki huu wa Bongo Flava na ipo juu kweli kweli katika timu hizi za muziki kubwa katika upande huu wa Tanzania katika frame hizi za Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba ameanza mtu mzima King Kiba Ali Kiba, na mziki wake umekuwa ikipendwa kweli kweli katika upande huo wa mziki huu wa Bongo Flava. Katika upande ule wa Mirabaa, basi yeye ndo ameongoza kuchukua fedha nyingi kweli kweli katika upande huo wa COSOTA. Sasa kuna ujumbe hapa ambao ameweza kuandika Mwijaku, na ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa COSOTA, na pia vile vile unaenda moja kwa moja kwa wale ambao wameingiza top nyingi ama wameingiza watu wengi kutoka kwenye timu moja katika mgao huu wa fedha katika mpande mzima wa Mirabaa. Mwijaku akiwa kama chawa wa timu nzima ile ya Konde Gang ameweza kuandika hivi. Kwanza aliandika v moja vile vya kucheka, akaandika ha ha ha, asante COSOTA, hapa utajua nini maana ya msanii mkubwa na mpiga kelele au mpiga kiki. Asante King Top 20. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba COSOTA wametuonyesha hii takwimu, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba Mwijaku amefafanua vizuri kwamba wapi ni wanamuziki na wapi ni wapiga kelele na wapi wapenda kiki katika listi hii nzima ya wale walipata fedha nyingi katika mgao huu wa Mirabaa. Bwana, ukiangalia katika umakini utagundua kwamba Alikiba anafanya muziki mzuri, Harmonize anafanya muziki mzuri kabisa ambao hauna mambo mengi kabisa katika muziki huu wa Bongo Flava, na pia vile vile hataki kiki yoyote ya aina yoyote. Lakini kwa upande mzima wa Diamondplatnumz utagundua kwamba anafanya vitu vingi ambavyo vinasababisha au apate fursa ya kusikilizwa na watu wengi katika nchi ya Tanzania, na pia vile vile apate attention kubwa kutoka katika upande mzima wa Tanzania. Lakini amekuwa akitumia kiki mbalimbali ikionyesha wazi kabisa kwamba anataka kumwoa Zuchu mara hivi na vile, mara hiki na kile, ili mradi tu watu wengi waweze kumwangalia yeye, na katika muziki wa Bongo Flava awe namba moja. Lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na amekuwa namba 5 katika upande huo wa fedha za Mirabaa katika mgawanyo huo wa wasanii hawa 21. Bwana, tumpongeze Alikiba kwa kuwa ndio mwanamuziki wa kwanza kabisa katika mgao huo wa Mirabaa katika wasanii hawa 21, na tuzo hizi ambazo zilitolewa katika tarehe 28 mwezi ule Januari mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, tuwape pongezi ya top 5, na pia vile vile hakikisha unatoa comment yako, tuambie wewe kwa maoni yako unadhani ni kitu gani ambacho kipo sawa katika mgao huo wa Mirabaa katika takwimu hizi, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.